Serikali imeanza kuchukua hatua za kutatua mazingira magumu yanayoikabili shule ya msingi Agondi iliyoko katika halmashauri ya Itigi mkoani Singida. Shule hiyo ambayo kimkoa kwa miaka miwili mfululizo imeongoza katika kufaulisha wanafunzi wa darasa la saba, ina vyumba viwili tu vya madarasa vinavyotumiwa na wanafunzi wa darasa la kwanza mpaka la saba. Leonard Manga ana taarifa zaidi kutoka Singida.
Ndani ya chumba kimoja kuna madarasa mawili ambapo wanafunzi wanasoma wamepeana mgongo. Lakini vipi wameweza kufaulisha wanafunzi wa darasa la saba kwa miaka miwili mfululizo na kushika nafasi ya kwanza kimkoa? Ismail Hamisi ni mwalimu wa taaluma katika shule hiyo.
Lakini huwa tunasafa sana, tunatumia kama ni masaa 24 basi tunatumia karibia masaa 16 kwa ajili ya kufundisha ikiwemo na usiku. Lakini huwa tuna ziara za kimasomo, inabidi mwalimu utoe hela yako mfukoni wewe ili upeleke wale watoto ziara.
Pamoja na jitihada hizo wanazofanya, bado hawapati ushirikiano wa kutosha toka kwa wananchi na uongozi wa mkoa wa Singida, kama anavyoeleza mwalimu mkuu wa shule hiyo.
Ni kuhusu hata ule motisha kuja kuona kile ambacho kinafanyika katika eneo hili, juhudi zile ambazo zinachukuliwa kubwa, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kufikiria kwamba angalau sasa ile shule, sisi hatuhitaji labda tuseme fedha, watu wapewe fedha.
Kama unavyosikia, hii ni nyumba ya mwalimu, lakini unasikia kuna wanafunzi wanasoma huko ndani. Kwa maana nyingine, upande mmoja wanasoma wanafunzi, upande mwingine wanaishi mwalimu. Hiyo ndio hali halisi ya shule ya msingi ya Agondi. Ukitaka kujua zaidi, twende.
Makofi.
Kiacha hao wanaotumia nyumba ya mwalimu kama darasa, lakini wapo wanaotumia ofisi ya kijiji kama darasa. Cosmas Gombania ni mwenyekiti wa kijiji cha Agondi.
Wanafunzi wapo kwenye ofisi ya kijiji na kuna wanafunzi darasa la awali na darasa la kwanza pamoja na la pili pia wanasoma hapo. Lakini sasa ndio hivyo tulivyo, ila sasa hatujapata uwezeshwaji.
Licha ya kuwa na mazingira magumu, lakini pia kuna mambo ya kimazingara, kwani baadhi ya wazazi wanafanyia vitendo vya kishirikina walimu wa shule hiyo.
Nimelala nakuta mtoto hayupo usiku, mnamtafuta amelala sebuleni, mlango wa ndani umefungwa. Lakini leo unaweza kulala ukakuta umelala chini, unaamka umelala chini. Leo umelala unakuta milango iko wazi, unaamka asubuhi.
Kwa sasa serikali imetoa pesa kwa ajili ya kuanza ujenzi wa madarasa mawili ambayo yalikuwa yatumiki kutokana na kuharibika vibaya kwa nyufa. Pius Ruhende ni mkurugenzi wa halmashauri ya Itigi.
Kwa hiyo nategemea pia kuunganisha nguvu za wananchi walizochanga na hii fedha ambayo imetoka serikalini kuweza kubomoa lile jengo na kulikarabati upya.
Wakati mkurugenzi huyo akiweka matumaini ya michango kutoka kwa wazazi, wazazi wao wanadai elimu ni bure.
Na walimu wetu wapo kweli wanajituma kama mlivyoisikia sifa zake, lakini sasa ugumu wa maisha ndio umeleta sababu na ile hali ya kusikia kwamba elimu bure.
Tunahuzunika sana kuwa na upungufu wa madarasa.
Hayo ndio mazingira na mazingara ya shule ya msingi ya Agondi, ambapo pamoja na ugumu wake bado shule hiyo inafanya vizuri ukilinganisha na shule zingine zenye miundombinu ya kutosha. Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.